Wagwan, leo ngoja nianze na swali kwa marafiki zangu wa Nova Recap. Hivi katika mahusiano yote uliyopita nayo, ulishawahi kukutana na mapacha ambao wanafanana karibia kila kitu kiasi kwamba hata wewe mwenyewe ukawa unashindwa kuwatofautisha wakiwa pamoja? Hujui mpenzi wako ni yupi? Tuambie hiyo experience yako ilikuwaje? Sasa hii ndio stori yetu ya leo. Tutazame, tuenjoy, halafu tukutane kwenye comment hapo. Na kama huja subscribe basi nanyoosha mikono juu na kuomba usubscribe mpaka kufikia mwezi wa kwanza hivi tuwe tushafika subscribers 100,000. Asanteni sana. Iko hivi, kuna huyu mwamba amekurupuka kutoka kwenye koma ya siku mbili mfululizo. Sasa anashangaa yuko na bandage kichwani, halafu hapa pembeni kuna mrembo binti mweupe kama theluji ya Kilimanjaro. Jamaa akamuuliza mrembo, hivi wewe ni nani? Na imekuwaje niko hapa? Hapa ni wapi kwanza? Mrembo akamwambia, tulia kwanza kijana, mimi nimekusaidia tu, ulipigwa kichwani ukapoteza fahamu. Kaa hapo jikumbuke wewe ni nani, uwapigie simu kwenu waje kukuchukua. Binti yuko straight sana, hataki mchezo na mtu. Sasa huyu mrembo jina lake anaitwa Nse. Huyu demu ni wa mtaani, mkalili vizuri, na jamaa hapa jina lake anaitwa Chimobi. Baada ya Chimobi kufanya mawasiliano na wazazi wake, wakaja kumfuata. Sasa huyu jamaa kwao ni matajiri sana. Kwa hiyo wakachukua kitita wakampa kijana wao ampatie mrembo kama sehemu ya shukrani kwa kuokoa maisha ya kijana wao. Jamaa akaingia kwenye gari na kuondoka. Mrembo Nse anawaaga huku anafurahi kinoma, maana amepata pesa hapo, mzigo wa kutosha, na wala hakutegemea kama angeipata hii pesa. Jamaa amefika zake mjini kwenye mjengo wake wa kifahari, mama yake akaja kumpokea. Bi mkubwa ana wasiwasi sana na kijana wake, alidhani kuwa atakuwa amepoteza maisha tayari. Akampeleka ndani kwa furaha, akampa chakula ale, huku anamuuliza, huyu binti aliyekusaidia anaitwa nani? Chimobi hakumuuliza jina yule binti, kwa hiyo hamjui, ila anapajua mtaa anapokaa yule binti. Basi akamwahidi tu mama yake ya kuwa ipo siku nitakupeleka ukamuone huyu binti aliyeokoa maisha yangu. Jamaa akakaa nyumbani kwa muda wa wiki moja. Daktari anakuja kumpatia matibabu na kumwangalia kwa ukaribu. Ila katika kipindi hiki chote Chimobi alikuwa anamkumbuka sana yule mrembo Nse. Muda wote jamaa akikaa peke yake analiwaza tabasamu la huyu mrembo. Baada ya kulikava, siku moja mchizi alikuwa ameenda zake supermarket kununua bidhaa za nyumbani. Sasa akiwa anaenda kupanda gari, ghafla anashangaa kumuona mrembo binti mweupe anatembea anaenda kwenye gari yake. Jamaa akamwangalia vizuri, anamuona mrembo ni yule yule ambaye alimsaidia wakati ameumia kichwani. Chimobi alishangaa sana kwa maana huyu wa sasa hivi amedamshi, amependeza kinoma na anamiliki gari. Yaani kiufupi anaonekana ni city girl. Basi jamaa akajisogeza, akamsalimia, wakabadilishana namba za simu. Lakini mchizi aliporudi nyumbani bado akawa na process alichokiona. Au zile pesa nilizompa ndio amefanya biashara akatoboa. Ila jamani, si wiki moja tu. Haiwezekani. Au alikuwa ananiigizia tu kwamba ni maskini afu kumbe ni tajiri tangu kitambo. Hiyo pia haiwezekani. Basi jamaa akapotezea. Sasa si walibadilishana namba za simu. Siku iliyofuata mrembo akamkaribisha jamaa nyumbani kwake, waende wakapiga stori kwanza. Wakiwa wanakunywa wine hapa, jamaa akamuuliza mrembo, unajua ile siku wala sikukuuliza hata jina lako. Mrembo akamtajia jina lake akamwambia, mimi naitwa Lili. Sasa hapa tuelewane vizuri. Yule wa kwanza ambaye anaishi maisha magumu jina lake tunajua anaitwa Nse, na huyu wa sasa hivi ambaye anaishi maisha ya kishua tunamsikia anajitambulisha kwa jina la Lili. Maana yake ni kwamba tuna mabinti wawili warembo weupe kama theluji ya Kilimanjaro waliofanana kwa kila kitu, lakini Chimobi hajui. Yeye anajua huyu aliyekaa naye hapa ndiyo yule yule demu aliyeokoa maisha yake. Sasa jamaa akawa anampigisha swaga pale mtoto wa kike, akawa anamuuliza, hivi wewe umetoka lini kule kwenye kijumba chako na ukaja kuishi hapa? Mrembo akamjibu, sio siku nyingi sana ndio nimehamia hapa. Sasa binti akatoka kwanza kwenda chumbani, akamwacha mchizi ametulia hapo sebuleni. Lakini baada ya muda mfupi mrembo akarudi kwa haraka haraka, akamwamsha mchizi na kumwambia, fanya uondoke, baba yangu anakuja. Jamaa akauliza, wewe baba gani huyo anayekuja? Chimobi, ondoka, baba yangu anakuja, tafadhali, akikukuta hapa itakuwa shida. Mchizi hakuwa mbishi, akaondoka zake. Baada ya jamaa kutoka tu ndio anaingia mzee mmoja, anaingia kwa kujitanua na majivuno tele kabisa. Kwa namna anavyobehave huyu mzee anaonekana kabisa sio baba wa kumzaa huyu binti, bali ni baba sponsor.
Mrembo akammiminia waini yule mzee anywe afurahi na roho yake. Sasa mzee muda wote kazi kumsifia tu binti. Ah, wewe ni mzuri sana binti yangu, wewe ni mzuri aisee. Baada ya kunywa waini kidogo, mzee akamwambia mrembo ya kwamba naondoka, nilipita mara moja tu kukuangalia, lakini baadaye kuna kijana wangu atapita hapa kukuchukua na uje kule kwenye klabu yetu tu enjoy. Mambo hayo, wazee wenye pesa wanatumalizia tu madem zetu huku mtaani. Huku upande wa pili Chimobi ametulia zake maskani, anasubiri mrembo apige simu, lakini wapi? Kila wakati anacheki simu yake haoni missed call wala message yoyote ile. Jamaa akavumilia tu, ila anajiuliza inakuwaje hajanitambulisha kwa baba yake. Jamaa hajui kama huyo sio baba mzazi, ila ni baba dadi. Mambo hayo. Siku iliyofuata jamaa amejiandaa fasta kwenda kazini, akamuaga mama yake kuwa anaenda kazini. Lakini alipotoka tu jamaa hakwenda moja kwa moja kazini, akaenda kwanza nyumbani kwa yule mrembo Lili. Alipofika akakaa na mrembo kwenye kochi hapo. Sasa akawa anamuuliza, Lili, kwa nini jana hujanitafuta kabisa? Ujue nimekusubiri sana. Mrembo akamdanganya mchizi ya kwamba jana sikuwa vizuri kiafya, ila pia kuna kitu nimepanga nikuambie. Jamaa akauliza, ehe, niambie tu kitu gani iko? Bibie akamwambia jamaa hivi, najua unanipenda ndiyo, lakini vipi ukija ukagundua kuwa mimi sipo kama hivi unavyodhani nilivyo? Vipi ukaja ukagundua nina stori chafu ya kusikitisha nyuma ya pazia ambayo wewe hujui? Mchizi akashtuka kwanza. Chimobi, nafikiria kuacha kazi yangu ninayoifanya sasa hivi. Nimechoka, inanichosha mno. Natamani sana kuiacha hii kazi. Chimobi kama mwanaume wa shoka akajitutumua mbele ya mrembo akamwambia, mwanamke mzuri kama wewe hakuna uchafu nitakaoshindwa kuusafisha. Alafu kila mtu bana ana pasti yake na changamoto zake, kikubwa ni kuwa pamoja tu, mimi na wewe. Na kama ni kuacha kazi yako usijali, pesa zipo, tutatafuta tu cha kufanya. Hey, hapa ngoja nikufungulie kodi moja mwanaume mwenzangu. Ukiona mwanamke anaanza kukuambia vitu kwa mafumbo mafumbo, au unaona anakuambia kitu kwa kutolea mfano, labda tuseme hivi, anakuambia Baba Latifa au Baba Emanueli, hivi ukigundua kuwa nina mtoto wa nje utafanyaje? Au labda akasema mpenzi wangu Alex, hivi ukigundua nimekuchiti utanipiga? Eti baba? Brother, jua kabisa hapo kwa 90% hicho kitu amefanya kweli, ila anajutia na ajui kwa namna gani atajisafisha mbele yako. Kama huna moyo wa uvumilivu, anza kunywa panado mapema. Haya, tuendelee na story sasa. Jamaa yetu Chimobi alivyotoka pale akarudi zake nyumbani kwake, akamwambia mama yake ya kwamba yule binti ambaye alinisaidia nimekutana naye, japo nimekutana naye huku mjini na anaonekana sio maskini kabisa, lakini usijali mama, suni tu tarajia atakuwa mkwe wako. Mama yake alifurahi sana, japo alishangaa kidogo. Huyu binti alikuwa wa kawaida sana na hana maisha ya kifahari. Inakuwaje amekuwa na pesa ndani ya wiki moja tu? Ila mama kwa kuwa hayamuhusu sana na anamwamini kijana wake, basi ikabidi avunge tu. Sasa wiki mbili tatu zikapita, mapenzi kati ya Chimobi na mrembo Lili yameshamili kwelikweli. Sasa ni mwendo wa kuleteana mizawadi tu. Mrembo akiwa anaongea na mpenzi wake hapa, anasikia mlango wake unagongwa. Basi akaamka chapuchapu na kuficha zile zawadi alizoletewa, kisha akaenda kufungua mlango. Anayeingia ni yule mzee sponsor wake. Ah, baby, niko na habari njema leo. Nimepata ule mkataba niliokuwa na uhangaikia kwa muda mrefu sana. Na hii yote ni asante kwako binti yangu mzuri mzuri. Sponsor akamwambia binti, leo nimekuja hapa nataka nifurahi nikiwa na wewe binti yangu mzuri. Si unajua ninavyopenda kukuspoil eh? Sasa leo nimekuja tu enjoy usiku mzima. Sponsor akaendelea kumwambia binti kwamba naomba unifanyie ile michezo yako ya hatari hatari ile, kama vile unapiga magoti unaivuta pipi yako ya kijiti. Mrembo Lili wakati wote huo anaonekana kuwa na uoga fulani hivi, kama vile hataki kufanya ile aliloambiwa alifanye. Huku nje kumbe mchizi amebeba mizawadi mingine anamletea mpenzi wake Lili. Hey, kimewaka leo. Binti akapiga magoti chini tayari kunyonya mrija, ila kabla hajaanza kutimiza majukumu yake, ghafla mlango unafunguliwa. Hey, Chimobi anashuhudia mwanamke wake amepiga magoti chini anataka kulamba lolo. Jamaa aliishiwa pozi, akatupa zile zawadi chini. Baby, naomba nielezee. Baby, naomba nielezee. Sio kama hivi unavyodhani. Please, please baby, naomba nikuelezee. Chimo, naomba nikuelezee tafadhali. Mchizi akaondoka zake. Bibie anamfuata jamaa kwa nyuma. Lili, una nini cha kunielezea hapa? Eh?
Una nini? Yaani nimetoka kazini kuja kuona upumbavu kama huu. Jamaa akaondoka mazima. Sasa mrembo Lili anarudi ndani, anakuta sponsor wake anajiondokea, akamwangalia hapo wala hakumsemesha. Sponsor akaondoka zake. Usiku ulipofika, binti akatinga mpaka nyumbani kwa Chimobi. Mrembo anaenda kujielezea, maana anajua ameshazingua. Sasa alipopata nafasi ya kujielezea, akaanza kumwambia ukweli wote mpenzi wake Chimobi. Akamwambia, mimi nimelelewa kwenye kituo cha watoto yatima. Wazazi wangu wote siwajui, lakini nilipofikisha miaka 18 tu nilifukuzwa, niliondolewa pale, maana tayari nilihesabiwa kuwa nimeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo hapo hapo ndipo nikakutana na huyu mzee uliyemuona jana, akanisaidia kuweka maisha yangu sawa kwa kunipa mkataba wa kufanya naye kazi kwa miaka 5. Kazi yangu ilikuwa ni Chimobi, kazi yangu ilikuwa ni kutongoza wanaume, kulala nao na pia kuwarekodi kwa ajili ya kuwabisti na yeye apate mikataba ya kufanya nao kazi. Chimobi akavuta pumzi kwanza. Hapo ndipo akakumbuka alipoambiwa na mrembo ya kuwa maisha yangu ya nyuma ni machafu sana na natamani kuacha hii kazi ninayoifanya. Sasa huyo ndiyo mwanamke bana. Niwaibie kodi kidogo wanawake. Ikitokea siku umefanya mikimbio yako nje ya mahusiano yenu, we kubali tu kwamba ulichiti, kisha omba msamaha. Unaweza kusamehewa kwa haraka sana. Ila ikitokea ukasema kwamba ulichiti na mkafanya mapenzi kabisa, hapo kuna asilimia kubwa za mgogoro kuongezeka kabla hata ya msamaha kutolewa. Ukimchoka mwanaume ili asikusumbue, we mtengenezee mazingira tu kwamba aamini umefanya mapenzi na mtu fulani hapo karibu na mtaani kwenu, hata kuacha chapu sana. Wanaume wengi hawapendi kugongewa. Haya, tuendelee na stori yetu. Lili akajieleza hapo, ila mwishowe jamaa aliposikia kwamba binti alikuwa analala na hao wanaume wote, Chimobi aliinuka na kwenda zake chumbani. Alikaa huko akazunguka huko na kule chumba kizima mpaka jamaa akapitiwa na usingizi. Asubuhi na mapema amefika sebuleni, anamkuta mrembo amelala hapo hapo sebuleni. Jamaa akamwamsha akamfukuza akimwambia, nenda nyumbani kwenu, hapa sitaki nikuone. Binti akaona sawa, isiwe tabu, kama msamaha nimeshaomba vya kutosha. Akaondoka zake, ila akiwa anatoka nje hapa anakutana na mama yake Chimobi. Akamsalimia, ila mama akajua kabisa kuwa humo ndani palikuwa na changamoto. Mama alipoingia ndani anamkuta kijana wake anakunywa pombe asubuhi asubuhi. Akamuuliza, "We mtoto, imekuwaje unakunywa pombe asubuhi asubuhi? Nieleze kwanza." Chimobi kwa kuwa alishamshirikisha mama yake ile ishu ya kutaka kumuoa huyu mrembo, basi ikabidi amueleze pia mwanzo mwisho kwa nini wamegombana. Bimkubwa akamwambia kijana wake, kuanzia leo sitaki nikuone ukiwa karibu na huyu mwanamke kwa namna yoyote ile. Huyo mwanamke tayari ameshakuwa changamoto, tunajua amekusaidia na amesaidia maisha yako ndiyo, lakini kwa kweli hafai kuwa mke, hafai kuolewa na wewe kijana wangu mtulivu. Sasa hawa wote wanajua kuwa huyu mwanamke ndiyo yule ambaye alisaidia maisha ya jamaa alipokuwa ameumia kichwani. Wiki moja ikapita, jamaa amekaa ndani tu na ana mawazo kinoma. Sasa siku moja akaona ngoja nitoke, akaenda zake huko kwenye mitaa ya Uswazi ambayo ndio kwa mara ya kwanza alisaidiwa na yule mrembo wakati filamu inaanza. Akiwa anapiga stori na rafiki yake, kwa mbali anamuona mrembo amebeba zake deli, anauza sijui vitumbua hivi. Mrembo na yeye akamuona Chimobi, akamsogelea mpaka pale alipokuwa amekaa. Jamaa akaita, "Lili, unafanya nini tena huku mtaani ukiwa na deli?" Mrembo akashangaa sana. "He, we mkaka, nakukumbuka ila mimi sio Lili, umekosea jina langu." Chimobi akamwambia mrembo, "Nimekosea vipi wakati wewe nakujua ulisaidia maisha yangu?" Sasa ni kweli mrembo alisaidia maisha ya huyu jamaa, lakini huyu si Lili, ndio maana mrembo na yeye anajishangaa. Basi mchizi akachukua mawasiliano na mrembo na kuondoka zake. Alipotoka pale akaenda moja kwa moja nyumbani kwa Lili. Amefika kule anashangaa amemkuta Lili akiwa home, tena akiwa katika standard yake ile ile ya city girl, binti wa mjini. Jamaa akakaribishwa. Sasa akamwambia mrembo ya kwamba nimekuja kukuuliza maswali machache. Hivi mimi na wewe mara ya kwanza kabisa kuonana ni wapi? Mrembo akamjibu, kwa mara ya kwanza mimi na wewe tulikutana Abuja kwenye mkutano. Jamaa alichoka sana, akaona kuwa hapa kuna mahali nimejikoroga. Sasa akamsimulia jinsi ilivyokuwa mpaka akasaidiwa na mrembo Nse. Akamwambia pia, nilipokuona wewe kwa mara ya kwanza nilidhani wewe ndiyo mrembo aliyesaidia kuokoa maisha yangu, lakini clearly naona kabisa ninyi ni watu wawili tofauti. Akamuuliza, by any chance unaweza ukawa na pacha wako? Mrembo akasema, mimi sijui kama nina pacha wangu au vipi, kwa sababu siwajui hata wazazi wangu pia.
Chimobi akaondoka, ila siku iliyofuata akaenda tena kwa yule mrembo wa Uswazi Nse, akamwambia kuwa huko mjini nimemuona mwanamke amefanana na wewe karibia kila kitu, nataka uende ukamuone, lakini pia nilikuahidi kuwa ningekusaidia, kwa hiyo chukua vitu vyako vyote twende zetu mjini ukaanze maisha mapya ili mimi nitimize ahadi yangu kwako. Mrembo Nse amefika mjini, anashangaa tu maisha ya mjini, jumba kubwa la kifahari, makochi mazuri yanameremeta. Sasa jamaa si ndio akamletea waini anywe. Mrembo akatiliwa kidogo kwenye glasi, alipoonja tu akasikia utamu we. Jamaa akamtilia nyingine, mrembo anainywa kama maji vile. Baada ya muda mfupi Lili naye akaja, wanaangaliana warembo wawili humo ndani wanameremeta tu. Sasa Lili akaanza kuleta nyodo kwa sababu akili yake inamtuma ya kwamba kwa kuwa huyu jamaa amempata mwanamke aliyekuwa anamtafuta siku zote, basi huenda akaamua kumove on na huyu mwanamke. Lili akaamua kuondoka zake, huku akiwa amemwachia swali mchizi, itakuwaje kuhusu mimi na wewe ikiwa umeshampata Nse, mrembo uliyekuwa unamtafuta? Lili aliporudi nyumbani akakutana na sponsor wake. Mzee leo amerudi tena kuja kumalizia utamu wake, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Binti hapo alipo ana hasira sana za kumpoteza Chimobi. Sasa hasira zote akazihamishia kwa sponsor wake. Lili akamwambia sponsor, kuanzia leo sikutaki, niache na maisha yangu, usijisumbue chochote kile kuhusu mimi, na kazi zako tayari nimeshakamilisha, hivyo hatudaiani chochote kile. Sponsor akamjibu mrembo Lili, binti unajifanya tayari umeshalijua jiji eh? Sawa, sasa sikiliza, nakupa wiki 2 tu uwe umeshahama hapa nyumbani kwangu, utajua mwenyewe utaenda wapi kuishi. Sponsor akaamua kuondoka zake, akamwacha Lili akiwa anajifikiria tu. Huku nyumbani kwa Chimobi, mama si akaja, anawakuta Chimobi yupo na Nse. Mama alipomuona tu Nse akajua ndio yule yule Lili ambaye alishamkataza kijana wake kudeti naye. Mama akauwasha moto. Chimobi, nilikwambiaje mwanangu? Nilikwambiaje kuhusu huyu binti? Atakuja akuue huyu binti. Wewe dada, unafanya nini nyumbani kwa mwanangu? Toka hapa. Pumbavu, sitaki kukuona kabisa. Mama, mama, tulia kwanza, tulia nikuelekeze. Sasa Chimobi akamwelekeza mama yake ya kuwa unayemdhania ndiye siye, huyu anaitwa Nse, ni twini wa Lili na ndiyo aliyenisaidia kule mtaani. Hapo sasa moyo wa mama ukatulia, akamkumbatia binti yake, wakaelewana. Siku iliyofuata Nse akaenda nyumbani kwa Lili, wakakaribishana mezani hapo. Wakiwa wanapiga msosi, Nse akamwambia dada yake ya kwamba najua unahisi nimekuja kuchukua nafasi yako kwa Chimobi, lakini haipo hivyo. Mimi nilimsaidia Chimobi wakati wa shida zake na sasa analipa fadhila kwangu. Sina uhusiano naye wowote ule. Ninachoweza kukuambia ni kwamba Chimobi bado anakupenda sana na anakuhitaji kwenye maisha yake, na mimi pia nakupenda kama dada yangu na nahitaji kuwa na wewe wakati wote. Lili akamwambia dada yake, inawezekanaje Chimobi akaendelea kunipenda wakati mimi sifai kwa sasa? Maisha yangu ya nyuma yananiwinda wakati wote. Nse akamwambia dada yake ya kuwa nimeongea mambo mengi sana na Chimobi na ameniambia anavyokupenda. Ni vile tu ana wasiwasi kama utabadilika na kuwa mtu mwema au vipi. Sasa mabinti hawa wakazungumza hapo na wakapata kujuana vizuri, mtu na dada yake huyo. Siku iliyofuata Chimobi na Lili wakakutana kuzungumzia tofauti zao, wakakumbatiana hapo na penzi likaanza tena upya. Baada ya miezi kadhaa, mama na yeye akaelezwa ukweli. Lili akaomba msamaha kwa mama yake Chimobi, akaahidi kubadilika. Mama akamsamehe binti na akamkubalia kuwa na kijana wake. Maisha yakaendelea. Wagwan, hii movie inaitwa Loving Two Hearts. Kama umeipenda basi niombe mgonge like hapo chini ili tupush video yetu iende viral. Jina langu ni Wagwan DJ. Till next time,